Kuwepo kwa jamaa huyu nchini ni hatari kwa usalama. Malik Yasin, raia wa Uingereza anayeaminika kutorokea humu nchini kupitia Mombasa na anashukiwa kuwa mwanamgambo wa Al-Shabaab. Polisi wameelezea kuwa Yasin ni mwanaume mweupe, mwembamba, mwenye macho ya hudhurungi anayezungumza Kiingereza pekee. Polisi wamemwomba yeyote aliye na taarifa kumhusu kuripoti kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu. Wakati huo huo, polisi wamewatia nguvuni Wakenya wawili wanaoaminika kushirikiana na kikundi cha kijasusi cha taifa la Iran kinachojulikana kama Quds Forces kinachotekeleza mashambulizi ya kigaidi.
We wish to announce this morning the arrest of two Kenyan individuals, or Kenyan citizens for that matter, namely Abubakar Sadiq Low and Yasin Sambai Juma, whom we have irrefutable evidence that they have been recruited into an Iranian spying ring. The mission of that ring was to mount terror attacks in this city.
Yasin Juma alikamatwa tarehe 19 mwezi Novemba mwaka huu alipowasili kutoka nchini Iran.
These two individuals have made a number of trips to Iran, in which they have met their handlers there. They have been given targets, they have been given money, and directed on the targets to case, obviously for future attacks.
Jaribio la shambulizi la kigaidi na raia wa Iran lilitokea Januari mwaka wa 2012 lililotibuka na raia wawili wa nchi hiyo, Ahmad Abdul Fathi Mohammad na Said Mansur Musavi, walikamatwa na kilo 19 ya chembechembe za kutengenezea mabomu. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.